Mwijaku amepewa zawadi ya gari jipya aina ya Alphard na mkewe ambaye anaitwa ALICIOS. Wanapendana sana kiukweli kama unawafuatilia, na mara nyingi Mwijaku amekuwa akimzungumza sana mke wake kwamba anampenda na anawahamasisha vijana wengine wengi waingie kwenye ndoa. Sasa penzi hili sio tu la kuonyeshana huko ndani, mkewe anaamua kuonyesha mpaka nje kama hivi, kwa sababu leo ameposti hii gari kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, "That's for my husband. Pokea kidogo nilichojaliwa na hongera kwa kujituma na uzalendo kwa nchi yako. I love you." Miongoni mwa watu ambao wamepita kwenye comment hapa ni Hamisa Mobetto, ameandika umeweza wifi. Mwijaku akaja comment naye hapa amesema asante, sina cha kusema, nimehemewa mke wangu. Asante, asante, asante sana. Mungu akulinde mke wangu. Asante mama yangu, asante la azizi wangu. Sasa mkewe naye pia amekuja hapa kumjibu Mwijaku kwa kuandika tu good boy, akamwekea emoji ya kopa. So tunaweza kusema kwamba hili ni gari la pili ambalo Mwijaku analipokea kutoka kwa mke wake. Kwa wanaomfahamu Mwijaku anaendesha gari aina ya Crown. Crown ile alishaweka wazi kwamba ni ya mkewe, sio ya kwake. Yani anaitumia gari ya mke wake. Na anasema ni mwili mmoja, kwa hiyo cha mke wake ni cha kwake. So leo hii tena anazawadiwa zawadi ya gari aina ya Alphard. Na mke wake anampongeza kwa kujituma. Tumemwona Mwijaku akichakalika sana kiukweli. Akionekana kwenye matukio mengi, hakuna jambo ambalo litatokea liwe la kisiasa, burudani, michezo, utamkosa Mwijaku. Amekuwa ni mtu ambaye anapiga namba zote, naweza kusema, au sio? So mke wake naona anazidi kufurahishwa na jitihada za mumewe kujituma kufanya kazi, ndio maana anaamua kumpatia zawadi ya gari kama hili. Kwa hiyo sasa hivi ni yeye kuchagua atoke na Crown ama atoke na Alphard.
Hivi Alphard kama hiyo, kwa uzoefu wako mzee wa magari, shingapi?
Milioni 20 hapo, milioni 20, wengine 21, 19 unapata. Kwa hiyo inacheza hapo.
Milioni 20 kwa mume. Katika wanawake 10, wanawake wangapi ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi kwa waume zao Tanzania hii?
Unajua inategemeana na aina ya kipato alichonacho mke wako, au sio? Kwa sababu sio wote wanafanana vipato. Kuna wanaume ambao wanawazidi wanawake vipato na kuna wanawake ambao wanawazidi waume zao vipato. Kwa hiyo kama mke wako amekuzidi kipato, yes, kwa nini asikufanyie vitu kama hivi? Ingawa sio wengi, wapo wachache wenye uwezo wa kufanya hivi, labda hawaonyeshi, unanielewa eh? Ingawa kwa sababu tu ALICIOS ambaye ndo mke wa Mwijaku tayari ameshakuwa kwenye macho ya wengi, kwa sababu tayari mmewe ni anafahamika, ndio maana maybe anaamua kuonyesha na tunaona. Ingawa kuna wengine pia wanaweza kuwa wanafanya vitu kama hivi na hatuoni.
Yeah, ni kweli. Na ambacho amekifanya mke wa Mwijaku ni kwamba of course kitashangaza wengi, hasa ukimwangalia Mwijaku. Tunamfahamu Mwijaku jinsi ambavyo anaishi mtandaoni, tabu zake, mara yuko huku kenda huku, lakini nyumbani kwa mkewe mapenzi ni makubwa sana, unaelewa, kwa sababu Mwijaku tunamwona kuna muda labda anaweza kazingua wanawake huko wengine nini. Unasema kwamba kwa mfano mkewe akiona jambo hili atachukuliaje? Atakasirika, labda anaweza akamchukia mumewe, lakini ni tofauti sana kwa mke wa Mwijaku. Pengine amemuelewa mumewe ni mtu aina gani na anafanya nini, kwa sababu kwa hiki ambacho amekifanya leo ni kwamba ashamuelewa mumewe ni mtu aina gani na amekubali yote. Kwa hiyo kiukweli Mwijaku kapata mke bwana.
Na anasema unajua ukishaingia kwenye ndoa tayari umeshajifunza jinsi gani ya kuishi na yule ambaye umeingia naye kwenye ndoa. Utamvumilia kwa kila hali. Sasa ndio hicho kitu ambacho pengine mke wa Mwijaku anakionyesha sasa hivi. Mbali na kuwa kuna watu wengine wanamuona kama Mwijaku labda mbona ni mzinguaji, mieyushaji sana na nini, ila akienda ndani anaheshimika kama baba, anapendwa, anapewa mapenzi yote, na sio tu mapenzi ya kuambiwa baby I love you, anazawadiwa na magari kama hivi na nini. So you can imagine ni mahaba mazito ambayo Mwijaku amemtengenezea mke wake. Umezungumza kuhusiana na mambo haya ya kuwazingua wanawake. Mwijaku ana kesi mahakamani ya masuala ya kusambaza video za ngono na nini za Menina. So ingekuwa ni mtu mwingine angeanza kudhani labda mkewe angempiga chini Mwijaku. Yani kusingekuwa kuna maelewano kwenye ndoa, lakini angalia mkewe ambavyo haja react kwa chochote kile, ameendelea kumsupport Mwijaku kama hakijatokea kitu. So nadhani ni kitu kizuri sana kiukweli. Kama wanandoa ni vitu ambavyo vina inspire watu wengine. So hata wewe mdogo wangu inabidi uingie kwenye ndoa, inabidi uoe, au sio shehe?
Ni jambo jema, jambo la muhimu sana, na hii ni funzo kwa sababu kwa watu wanasema kwamba usithubutu Kuingia katika ndoa.
The worst.
Ndoa ni mbaya, lakini usiseme kama ndoa ni mbaya, labda kwako wewe ndio mbaya, ila kuna wengine ndoa kwao ni nzuri. Ni kama ile kwamba maisha magumu, hakuna hela kwako, kuna wengine hela wanazo, naelewa. Kwa hiyo katika masuala ya ndoa kuna ambao wanapitia wakati mgumu katika ndoa, yani ndoa zimekuwa ni kama vita, ukiingia kama vile uko jehanamu. Lakini kuna wengine ndoa kwao ni kama peponi vile, yani umeona maziwa na asali ya kutosha. Kwa hiyo Mwijaku anatuonyesha kwa upande wake kama ndoa ni kitu kizuri, na ndugu yangu ameniambia niingie katika ndoa, na ndoa ni moja kati ya kitu muhimu sana, umeona.
Uwewe.
Kwa hiyo jambo la kuoa ni jambo la muhimu, tutaoa, lakini usioe ile basi ili upewe gari kwamba eti naoa mke nipate labda mfano wa mke wa Mwijaku. Hapana, ingia kwenye ndoa kwamba ukiwa umedhamiria kupata mke, lakini tegemea kupata mwanamke wa aina yoyote ile. Unaweza kuoa mke ambaye yeye sio mtoaji, umeona, yeye ni kama ushaona vile vya dukani, vile vipimo vya mafuta, vile mafuta ya kula, yaani kuna mafuta, kuna kitu unapewa ambacho juu ni kipana, chini kidogo, yaani kinaingiza kingi kinatoa kidogo, chaitwa mpare kile kidude jina lake. Kwa hiyo unaweza kuoa mke ambaye ana tabia kile kidude kile cha kuwekea mafuta kwenye chupa, kinaingiza kikubwa kinatoa kidogo, ni mkeo huyo.
Lakini mwisho wa siku anasema ni mapenzi, yani haijalishi kama mkeo ana uwezo ama hana uwezo, ila kama mnapendana, hicho ndo kitu cha muhimu sana. Ingia kwenye ndoa na mtu ambaye unaona mtawezana, mtavumiliana kwa kila hali, kama ambavyo Mwijaku na mke wake wanavumiliana. Yani mbali na vitimbwi vituko vya Mwijaku, ila mkewe anamvumilia, anamjua mumewe ni nani. So watu nje huko wanaweza kumuona kama Mwijaku labda mtu wa ajabu, mtu wa hivi na nini, ila akienda nyumbani ndo hivyo, ananyenyekewa, anaandaliwa chakula, anapewa treatment zote ambazo mwanaume anapaswa kupewa na mke.
Nyumbani akirudi sema kuna raha sana kuandaliwa chakula, kufuliwa, kufanywa usafi, kupikiwa. Yaani wewe ni kama mfalme nyumbani pale. Yaani wanawake bwana ni watu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna kitu muhimu, miongoni mwa vitu muhimu duniani ni wanawake. Lakini kingine, bila shaka mke wa Mwijaku uko vizuri. Kutoa milioni 20 kununua gari kama uko hovyo ni ngumu.
Nasikia yupo kwenye kitengo, naonekana ni kitengo fulani kizito zito maybe, yeah, kwa sababu imagine unatoa milioni 20, unajua gari sio kwamba hawana, wana magari tayari. Kwa kuongeza magari mengine ni kama sasa unataka luxury life, au sio? Yani sio kwamba ni hitaji la muhimu. So ina maana kwamba ana pesa za kujikimu, lakini ana pesa za kufanya vitu vingine vya matanuzi kama hivi, kwa sababu kibongobongo milioni 20 ni hela nyingi sana. Yani usichukulie poa. Hiyo sio hela ambayo unaweza kusema ni hela ya kawaida. Kwa wenye mahela mengi wanaweza kuona ni hela ndogo, lakini milioni 20 nazungumzia ni hela kubwa sana ambayo mtu anaweza akaanzisha biashara kubwa tu akafanya akafanikiwa. Mtu anaweza akanunua kiwanja na akaanza kujenga, unaona. Lakini ndio hivyo, mkewe kaamua kuiweka kwenye Alphard moja tu na kumkabidhi mume wake. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia tukukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.